Waswahili, kile kinachodaiwa kwamba Zuchu anataka kuondoka WCB. Leo bwana Mange Kimambi ameweza kuthibitisha hilo na kuongea machache kuhusiana na hayo jamani. Na mie Mswahili nikasema nije kushare na ninyi leo, tuje tutanabai mimi na ninyi. Ni sababu gani hasa ambazo zinamfanya mwanadada huyu kutaka kuondoka kwenye lebo kubwa ambayo wengi wanaitamani? Wengi wanatamani kuwa kwenye lebo ya WCB. Why yeye anataka kuondoka? Ni sababu hizi hizi ambazo tunazijua sisi tunazidukua ama kuna zingine? Hebu tumsikilize Mange kwanza anasemaje hapa, alafu tutarudi hapa kutanabai mimi na ninyi.
Anashindwa kuaccept. Alafu ingine ni kwamba na ma voice note ya hatari. Nashindwa kuruka na hizo voice note sasa hivi kwa sababu nashindwa kuziverify. Ila habari niliyokuwa nayo ni kwamba hizo voice note, aliyoongea kwenye zile voice note ni ndugu wa Zuchu. Zile voice note kishatumiwa Mama Dangote anazo, kina Esma wanazo. Hizi mimi nimetumiwa leo. Mama Dangote anazo voice note, Esma anazo voice note. Alafu wamemtumia Diamond zile voice note. Yaani nashindwa hata kuzi-explain kuna nini kwenye zile voice note because ni habari ambayo nimeshindwa kuiverify. So anyway, nipeni muda ni verify. Yaani nawashwa kuruka nazo but yaani roho hainipi kwanza. Mbeni mpaka nijiamini vizuri na hii habari ndio nitaziachia hizi voice note. But hizi voice note kama ni za kweli, kama kina Mama Dangote wameziamini, kama Diamond kaziamini, Zuchu ana wakati mgumu, ana wakati mgumu sana. Anyway, sasa hivi kinachoendelea ndio hivyo. Anatishia kujiondoa, anajitishia kujiondoa. Wasafi, anataka kuondoka. La sivyo Diamond ajipange aoe pale. La sivyo anataka kuondoka. Anyway, habari ndio hiyo ndugu zangu.
Habari ndo hiyo. Habari ndo hiyo. Habari ndo hiyo. Zuchu haelewi la mnadi swala wala la mhadhini. Zuchu anataka kuolewa na kama asipoolewa basi na yeye anajiondoa WCB. Jamani, hayo ni maneno yake Mange, sio yangu mie kusema mimi nimezungumza Mswahilini. Hayo maneno yake Mange Kimambi kaongea live hapo kwamba kuna sababu za chini ambazo mpaka na voice note zimevuja na nini ambazo sisi tunasogelea kwa karibu zaidi kuzinasa hizo voice note kuhusiana na mambo haya ambayo yameingia kifamilia zaidi. Na kimsingi ni kwamba Diamond Platnumz na Zuchu wameingiza mapenzi na biashara pamoja. Kwa hiyo hapo tutegemee mengi yanaweza kutokea hapo. Na Mange bwana hivi jana wakati alipotoka kukojoa usiku atuletea kaumbea fulani hivi kuhusiana na message ambayo ilivuja ya Zuchu ambayo alicomment kwenye page mojawapo ambayo ilikuwa inazungumzia masuala ya WCB, haya masuala ya Zuchu na Diamond Platnumz. Lakini kuna mtu alicomment jamani, kuna jamaa alicomment, lakini comment ile ikamgusa sana Zuchu, na Zuchu ndipo alipoamua ku reply ile comment, na alivyo reply ilikuwa inaonyesha dhahiri shairi kwamba haya anayezungumza Mange yana uhalisia kwa ndani mwe. Nataka tuisome ile comment tunukuu kama ilivyoandikwa, alafu tutarudi hapa tena kwa ajili ya kujadili na kuona kwamba jambo hili linakuwaje. Comment hii bwana imeandikwa hivi na huyu jamaa anaitwa Gonga Zote. Anasema kuna namna Wasafi wanalitengeneza jambo kumvunjia heshima Zuchu, labda iaminike baadaye kuwa bosi wenu hakuwahi kuwa na mahusiano na Zuchu. Kusema kweli kuna mambo mengi sasa hivi ambayo yanaendelea, lakini hebu tuangalie reply ya Zuchu sasa. Official Zuchu aka reply kwenye hii account hapa kwamba akamtag pale kwenye reply akasema uwe Gonga Zote, akasema nishajizoelea dia mie adui yao hao media, hii sio familia na bosi wao kwa ujumla, walichobakiza ni mapato tu kwangu. Alhamdulillah, God will make a way out of me. Narudia tena jamani, nishajizoelea dia mie adui yao hao media, hii sio familia na bosi wao huwa na bosi wao kwa ujumla, walichobakiza ni mapato tu kwangu. Alhamdulillah, God will make a way. Jamani, Zuchu anaamini kwamba WCB wanatengeneza kama kauadui, is not a family anymore, sio familia tena. Akijumlisha wao yani Wasafi wote kwa ujumla pamoja na bosi wao ambao ni Diamond Platnumz kwamba it's not a family kama ilivyokuwa nyuma, lakini anasema kwamba walichokibakisha kwake ni mapato tu, kana kwamba yeye yuko tayari kuondoka awapatie mapato yao ambayo yanahitajika kupatiwa, lakini ataondoka na anaamini kwamba Mungu atafanya njia. Tumeshuhudia mengi sana hapa kipindi cha karibuni. Hakuna ukaribu tena wa Diamond Platnumz na Zuchu kama ilivyokuwa zamani. Lakini pia vile vile hakuna ukaribu huo hata kwenye picha za pamoja hakuna. Picha za kwenye Instagram ya Zuchu ameweza kufuta picha zote ambazo zilikuwa ziko pamoja, yuko pamoja na Diamond Platnumz. Jamani, hicho ndo kitu ambacho kitu kimojawapo ambacho kinatuthibitishia kwamba Zuchu na Diamond Platnumz hawako vizuri jamani. Hivi juzi kati pia katika show ya Serengeti Samia Festival, baada ile show Diamond Platnumz aliweza kuweza kupost jamani, akasema usingizi wangu na nini, lakini inavyosemekana za chini chini kwamba yale ni maneno kwa ajili ya kumblackmail Zuchu na kujaribu kuaminisha watu kwamba they are good, wako pamoja, wako vizuri na nini, hakuna changamoto za aina yoyote. Kusema kweli kwa jambo hili ambalo limetokea, Mange Kimambi kiukweli anamuonea huruma Zuchu sasa kwa kitu ambacho anakipitia au kipindi ambacho anakipitia. Kwenye caption ya hizi comment ambazo zilikuwa zimevuja, yeye amezungumza machache pia kwenye caption hapa, na nukuu kama alivyoandika, anasema hivi: kwa nini Zuchu alifuta hii comment haraka sana kwenye ile posti ya Wasafi, wanamzumu Diana kwenye harusi ya Jux? Jamani, hiyo posti hapo ya comment hiyo ni comment ambayo ilikuwa kwenye ile posti ambayo ilipostiwa kule Nigeria, ambapo Diamond Platnumz alikuwa akiongea na Jux wakati wanamzumu Diana. Tunajua ile clip jamani, jinsi ambavyo ilivyosambaa mitandaoni. Anaendelea kusema kwamba yani alikuwa hajiamini na comment yake. Yani shoga yangu akipigwa tukio tu, tishio lake la kwanza huwa ni hilo la kutoka WCB. Anajuaga hapo ndio Diamond akili zinamkaaga sawa. Ila kuna watu hawajuagi kutake accountability I say. Wewe umeamua mwenyewe kuchanganya kazi na mapenzi, na sio hivyo tu tena umefanya kazi ya ziada haswa kumuiba huyo boss kutoka kwa best friend wako ambaye mlikuwa mnaishi nyumba moja. Best friend akakaa pembeni akakuachia bwana uhangaike naye, leo unajifanya victim. Alafu hawa Wasafi kama kampuni hawajawahi kumchukia mwanamke wa Dai kama ilivyokuwa kwako. So inabidi na wewe ujitafakari kuwa tatizo lipo wapi. Jamani, haya ni maneno yake Mange jamani, kwamba kumbe Zuchu alimuiba Diamond Platnumz kutoka kwa rafiki yake. Zuchu alikuwa na rafiki yake. Hilo jambo ni la kindani zaidi. Akamuiba Diamond Platnumz akawa naye, rafiki yake akamwachia. Lakini pia vile vile kuna issue ambayo ipo hapa kwamba management ya WCB na watu wa WCB wana chuki na Zuchu. Kwa nini chuki hizi zipo? Jamani, kuna hizo voice note ambazo zimevuja na sisi tunaendelea kuzifuatilia kwa karibu zaidi ili tuzimwage. Tumwage mchele kwenye kuku wengi. Haya ni maneno machache ambayo nimekuletea ni leo Mswahilina. Ili wa kwanza kupata habari zetu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment hapo chini. Hii ni AfroMedia.